Afisa madini mkazi wa mkoa wa Kimadini Mbogwe, Mhandisi Joseph Kumburu amesitisha shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu katika mgodi wa Kanegere Mlimani uliopo wilayani humo kwa makosa mbalimbali yanayohatarisha maisha ya wachimbaji wadogo wanaozama ndani ya maduara. Afisa madini huyo alisitisha shughuli hiyo juzi baada ya eneo hilo kuwepo taarifa za mchimbaji wa madini ya dhahabu kufariki dunia kwa kupondwa na kifusi cha udongo ndani ya duara kisha kusafirisha mwili kimya kimya kwenda Katoro mkoani Geita kwa ajili ya mazishi.
Ajali ilitokea kwanza hakutoa taarifa. Kimya kimya ikapigwa, wakaenda pale wakakimbilia polisi. Kwa polisi ukienda yeye anafanya sheria zake kwamba ishe nini ili aokoe yule mtu inabidi atoe PF3. Sasa hawa jamaa wenzetu walicheza mchezo huo papo, kakimbiza pale, wakapeleka hospitali, wakarudi kafa. Tuna wasiwasi inawezekana alikufa huko. Lakini sisi tuna taarifa za hilo duara lilikuwa lina mgogoro, wakawa wanagombana, wanagombania mifuko, wanaibiana mle kwenye duara. Sasa juzi tu hapa wakaingia saba kule chini, wakaanza kuvutana huko. Wamevutana, watudanganya, lakini taarifa zilizokuwa nazo sisi walikuwa wanavutania kuhusu ule mchirizi huko. Yaani kwanza wanampigia yule mzee wao, yule akipinga wanakuja wanavutana huko. Baadaye watatu wakapanda juu, wakabakia wanne kule chini. Maana wale watatu waliopanda juu inawezekana hawakufikiana na wenzao. Kule chini wakaanza kuvutana tena. Sababu inafonka limeenda kule, ameenda kule, wale wakaanza kugonga wakashuka nalo. Kwa ukiangalia ile ajali ni uzembe fulani. Fundi amekwambia fanya hivi, umemdharau fundi, ndo kazi yake, uzoefu wake, hata kama hajaenda shule. Yaani huo ndo uzoefu wake wa kucheza na hiyo kazi.
Aidha, katika mafunzo hayo aliwaeleza wamiliki wa leseni kuwa tabia ya kuficha matukio ya vifo kwa wachimbaji na kutoripotiwa katika ofisi za madini kwa mgodi utakaobainika watachukuliwa hatua ikiwemo kupokonywa leseni.
Lazima mjiulize kama fundi alikataa au kwa nini walienda kugonga pale. Lakini sasa akishakufa watu wote wanakaa pembeni. Sikumuona hata mtu. Wasimamizi pembeni, sijui nani mwenyekiti pembeni, katibu pembeni. Unaita unauliza taarifa iko wapi? Hakuna. Mpaka nimekuja jana taarifa nipata leo asubuhi. Sasa haiwezekani utoe taarifa ya ajali. Sheria inasema ikitokea tu ajali tap, toa taarifa ofisi ya madini, toa taarifa jeshi la polisi ili wachukue hatua za haraka. Na sisi tukasema tuwape mafunzo, waambie kwamba mnachofanyiwa huko msio mkawa mnakiona mnatetea mtu, kumbe mnamtetea mtu ambaye ndio anasababisha mnakufa. Hatutaki mtu afe kwenye eneo la uchimbaji. Na kwa sheria zetu mtu akifa hapo mahali hapafanyi kazi pote. Ndio maana pale kote mlimani tumesitisha, ili wote tujifunze kwamba kumbe ili akifa mwenzetu ni issue ni nzito sana. Natakiwa nitoe maelezo kwa nini amekufa. Yaani kwa nini mtu amekufa binadamu. Afadhali afe mnyama nani kwa, lakini binadamu. Chimba uchimbavyo lakini asife mtu. Akifa tunasitisha wote amfanye kazi, tutafute yule alikufa kwa sababu gani, nani alisababisha. Tukisema walipigana ngumi kule chini, mmoja akamporomeshea mwenzake jiwe. Ndio maana tunawasaidia, kama mna ugomvi uishe huku juu. Ukitaka kwenda kule basi yaishe. Kama kuna ugomvi basi afadhali mtoe taarifa, bwana sisi hatupendani hapa. Tutauana kule. Tutajua jinsi ya kuwasimamia kwenda kule chini. Kama tuwape shift ili msigombane.